Lakini lengo la kuwaita ni kwamba Wakala wa Vipimo inajikita zaidi kwenye kuelimisha. Tuwaelimishe kwanza, baada ya kuelewa sasa tuwaambie taratibu ya sheria inataka nini juu ya bidhaa ambayo wanauza hasa ya hii ya gesi. Na elimu hii haishii kwenye gesi. Elimu hii inakwenda kwenye bidhaa zote ambazo zinamfikia mlaji wa mwisho na zinahusiana na kipimo. Kwa hiyo tumeona leo wamekuja watu tofauti tofauti ambao wanahusika na uuzaji wa gesi. Tumeongea nao, lakini kikubwa tunachokihitaji kwenye bidhaa hii, tunahitaji kwanza wawe na mizani ambayo imehakikiwa na Wakala wa Vipimo, na pili, wanapouza gesi basi hii gesi iuzwe ikiwa imepimwa. Kwa hiyo mteja kabla ya kuchukua gesi yake ahakikishe kwamba ile gesi anapimiwa, ndipo anakabidhiwa kwa ajili ya taratibu zingine. Kwa hiyo tunategemea sasa baada ya elimu hii kwamba gesi, mtungi wa gesi tunauhitaji uwe unaonyesha uzito wa mtungi mtupu, lakini cha pili tunahitaji tuone uzito wa gesi yenyewe ambayo imehifadhiwa ndani ya huo mtungi, lakini cha tatu tunahitaji tuone uzito wa mtungi mtupu na ukiwa na gesi yake kwa pamoja. Kwa hili ndio lengo la Wakala wa Vipimo na ni lengo la semina yetu ya leo. Ingawa tumekuja kuona sasa pana baadhi ya mitungi ambayo hawajafuata taratibu za sheria, hasa wa masupplier wakubwa. Lakini tuna mpango kuanzia Jumatatu maafisa na timu zizunguke kwa madila wakubwa ambao leo wengine hawakuweza kufika, ili waweze kuelekezwa taratibu tunazozihitaji kwa kufuata sheria za vipimo kwenye mitungi yao inatakiwa nini kiwepo. Kwa hiyo mitungi inatakiwa ionyeshe uzito mtupu, mtungi uonyeshe uzito wa gesi na mtungi uonyeshe uzito wa gesi pamoja na mtungi mtupu. Pia na wewe na mizani ambayo imehakikiwa. Kwa hiyo hii ndio dira au niseme sera au niseme sheria ya Wakala wa Vipimo juu ya wauzaji wa gesi. Na elimu hii ni endelevu. Leo tumeitoa kwa watu wa Kibaha mpaka Mlandizi, lakini pia tutaendelea na watu wa Chalinze wiki ijayo, na hivyo hivyo tutaendelea na watu wa Bagamoyo, tutakwenda Mkuranga ili watu wote wapate uelewa wa pamoja kwenye hii bidhaa ya gesi, alafu tutaendelea na bidhaa zingine kufuata misingi na sheria za vipimo zinataka nini kwenye hizo bidhaa. Hatua ziko wazi kwa mtu yeyote anayefanya kosa la kivipimo. Sheria inatuambia faini itaanzia 100,000 mpaka milioni 20. Kwa hiyo lengo la kuelimisha, tunawaelimisha kwanza kabla hatujaanza kuchukua hatua za faini, ili wawe na uelewa wa pamoja, tukae kwenye njia moja ya kuelewana na kufanya biashara kwa misingi ya sheria ya vipimo ili kumlinda mlaji wetu wa mwisho, lakini akifanya kosa pia ajue. Na ndio maana hata leo tumewaeleza kwamba ukifanya kosa basi ujue hili kosa sheria itakutaka ulipe faini kutoka 100,000 mpaka milioni 20.
Kwa hiyo tunaamini sasa kwa kupitia nyinyi ni rahisi kuwafikia mpaka wale watumiaji, kwa sababu wanakuja kuchukua mtungi kwako. Wewe unachukua mtungi kwa huyo dila, sijui dila, sijui dila mkubwa na nini hivyo. Kwa hiyo tunaamini sasa kwa leo tuangalie eneo specifically kwenye shughuli inayotumika kwamba tunauza gesi au mitungi ya gesi, lakini je, sifa ni nini za kuuza mitungi ya gesi? Maana sio tu kwa sababu tumeona imeshakuwa kama jambo la kawaida. Una duka sio la nini, mbele yake kuna mtungi ya gesi, unafanya hiki mbele yake kuna hiki, unafanya hiki mbele yake kuna kile. Huzuiliwi. Lakini ukifuata taratibu na sheria kwamba nataka kufanya biashara hii, taratibu zake zinataka nini au mahitaji yake yanataka nini, ni jambo la heri. Huzuiliwi, ili mradi tu uifuate sheria inataka nini. Sasa kwenye mitungi ya gesi tunasema kama tulivyoona kwenye TV pale, kwa naweza maana shughuli kubwa zinazofanyika na Wakala wa Vipimo. Tumeanza kwa kusema na kila mmoja nafikiri hapa anajua Wakala wa Vipimo ni nini. Tunakutana kwenye maeneo tofauti tofauti, kwenye mizani ile madukani na sehemu zingine. Sasa leo tumeita tuone kumbe bado hawa watu wanaingia mpaka kwenye eneo la masuala ya gesi. Gesi ni bidhaa ambayo imefungashwa au inabebwa kwenye, inashikika kwenye mikono yetu? Hapana. Kwa hiyo gesi kama tunavyofahamu ni bidhaa iliyofungashwa. Sasa kama imefungashwa, sio rahisi kuishika, sio rahisi kuiona. Tuko pamoja? Lakini sasa tunaiuza. Ndio maana mtu anapokuja pale anasema naomba mtungi wa kilo 6, mtungi wa kilo 15, mtungi wa kilo sijui ngapi. Sawa? Kwa hiyo sasa lengo ni nini? Kwamba bidhaa ile imefungashwa, mteja anakuja kwa ajili ya kuja kuchukua huo mtungi. Wewe unambebea ile mtungi lizima, unamkabidhi, anaondoka na ile mtungi. Akifika siku mbili gesi yake imeisha. Sawa? Kwa sababu ilifungashwa, wewe hukuweza kuiona, yeye hakuweza kuiona, kujua kwamba hapa gesi yangu iko hapa wala haijajaa. Sasa kutokana na mazingira hayo, ndio maana inabidi tuitane tuje tupeane elimu juu ya muhimu wa kuweza kujua hii bidhaa inayofungashwa ili iweze kuwa sawasawa kwa mlaji, sawa, lakini pia iwe sawasawa kwa yule anayeitoa ile bidhaa, kuweza kuondoa manunguniko, kuweza kuondoa lawama, lakini pili kufanya biashara iweze kustawi. Sawa? Kwa hiyo cha kwanza kuliko yote, kama ambavyo sheria yetu inatutaka au sheria iliyotunda sisi inasema tuna jukumu la kumlinda mlaji wa mwisho. Hiyo ndio misingi mikuu ya taasisi, ni kuhakikisha mlaji wa mwisho analindwa. Tunaelewana vizuri? Sasa mlaji wa mwisho pengine ni wewe, mimi na mwingine ambaye nikishanunua gesi naenda kutumia nyumbani. Kinachofuata ni ule mtungi mtupu nitauleta. Hauna kitu. Tayari nimeshakula ile gesi imesha. Sasa namlindaje huyo mlaji wa mwisho wa hiyo gesi yako? Ndio sio kwamba yeyote anayeuza gesi dukani na sehemu nyingine, kwa sababu ile gesi kwenye mtungi imeandikwa, sawa, kuonyesha kwamba huu ni mtungi wa kilo 6, huu ni mtungi wa kilo 30, sijui 15 na nini. Pale kuna mtungi uko tupu, tutaona hapo nje. Kuna mtungi uko tupu kabisa. Tukiupima ule mtungi uko tupu, haimaanishi kwamba hauna uzito. Sawa? Kuna uzito wa mtungi peke yake, yani mtungi ambao hauna chochote. Kitaalamu tunasema tare weight. Sawa? Baada ya hapo tutakuja tutapima mtungi ulio na gesi ndani yake. Kwa pamoja kitaalamu tunasema ni gross weight. Then tutakuja na kahesabu kadogo kwa kusema kwamba mtungi uliojaa gesi kwa pamoja uzito wake ambao ni gross weight, tutoe uzito wa mtungi mtupu ambayo ni tare weight, tuje tupate uzito wa gesi peke yake iliyojazwa mle ndani, kwa maana net weight. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo sasa nini mteja yule anataka kwako, au nini mteja yule amekuja kununua kwako? Yule mteja anapokuja kwako hataki kununua ule mtungi wako. Tumeelewana kimoja? Lakini kwa sababu kifungashio ndo hicho, hawezi kuja akaja na ule mfuko tunanunua si nyanya dukani akaja ukamchotea ukamwekea kwenye ule mfuko, ni lazima iwe kwenye kile kifungashio. Ndo maana kunakuwa na uzito wa mtungi ujulikane, uzito wa mtungi ukiwa na gesi ujulikane, na uzito wa gesi peke yake ujulikane. Sasa yeye anapokuja, kwa maana si ameshanunua ile mtungi anamiliki huko nyumbani, anataka kuja kubadilisha kwako, anategemea ile net weight, kwa maana ya uzito wa gesi peke yake iliyojazwa mle ndani. Hilo ndo lengo kuu la mlaji, na hapo ndipo tunaposema tunataka kumlinda mlaji kwa hili. Mlaji wetu anategemea kuja kwako kununua mtungi wa lita wa kilo ngapi? 30, eh? Kuna mtungi mna kilo, unasema kilo 15. Sasa pale unakuta watu wanaita 15, lakini nenda pale kwenye mtungi uliojazwa, ukiupima unakuwa na kilo ngapi? 30, eh? Yaani mtungi umejazwa gesi ndani yake, anakuja unampimia huo mtungi anaondoka nao. Ukiupima kwa pamoja si kilo 30. Lakini yeye anapokuja kununua anakuja kununua kilo 30, kilo 15. Anamaanisha nini? Ananunua gesi peke yake iliyojazwa mle ndani na sio ile mtungi kama lilivyo. Umeona? Kwa hiyo nini anataka yeye au nini wewe unachomuuzia ni ile gesi na sio ile mtungi. Kwa hiyo sasa ile mtungi ni chombo tu kwa ajili ya kufungashia nini ile gesi. Sasa akija kutaka gesi ya kilo 15, basi kweli itimie kilo 15. Kwa hiyo sheria inakutaka.